Mtazamaji wa Mtoro TV, ni katika eneo hili la Magomeni jijini Dar es Salaam, eneo la Magomeni Mikumi, ambapo umati huu wa watu kama hivi ambavyo unauona wakiwa wamejipanga mistari miwili barabara hii ya Kawawa kumwaga hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na ni mara tu baada ya kuwa amehitimisha zoezi la ibada ya sala pale St Peter Oysterbay jijini Dar es Salaam. Na kwa hivi tu ambavyo naongea, msafara uko maeneo ya Mkwajuni unaelekea Morocco Hotel na utapita barabara hii ya Kawawa kuelekea sasa uwanja wa Taifa ambapo leo shughuli rasmi za kiserikali zitafanyika pale. Na mara tu baada ya leo kesho zoezi zima la wananchi wa Dar es Salaam na maeneo ya jirani watapata nafasi hii ya kuaga mwili wa mpendwa wao Rais wa wanyonge Dr. John Joseph Magufuli. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chinzi. Mimi ni Sheikh Mungie, nitakuwa na kujuza kile ambacho kinakuwa kinatokea na kinaendelea hapa. Mtazamaji, hawa ni wananchi ambao wamefika hapa, lakini kila mmoja kwa namna yake akiwa hawezi kuongea mara tu baada ya kuwekwa hapa. Labda Sheikh, asalamu alaykum.
Salamu.
Bwana, jina lako na uko hapa, msiba huu umekugusaje? Tuangalie huku kidogo.
Jina langu naitwa Munsheikh bin Omar bin Samata. Kiukweli mimi ni kama Muislamu, lakini siangalii kwa rais dini gani. Nacho ni kwamba jinsi gani rais amenifika. Ni kweli nashindwa kuelezea kuhusiana na msiba huu kiukweli.
Mtazamaji wa Mtoro TV, ni msiba mkubwa ambapo kila mmoja unayemuona mapigo ya moyo yanakwenda utofauti na vile ambavyo imezoeleka. Tunasema tu nenda jembe, kwa heri jembe, nenda kapumzike kwa amani. Rest in peace John Joseph Pombe Magufuli. Mtazamaji wa Mtoro TV, nikiwa hapa navuka na najaribu kutafuta watu ili niweze kuongea nao. Hakika hili limewagusa wengi. Labda mama, habari yako?
Salama.
Pole sana kwa msiba huu wa nchi.
Asante inshallah.
Jina lako na ni mkazi wa maeneo gani hapa Magomeni?
Naishi Magomeni hapa hapa Mikumi.
Msiba huu umekugusaje?
Au umenigusa kiongozi wangu kuondoka ghafla namna hii.
Na unalipi labda la kumzungumzia hayati John Joseph Pombe Magufuli?
La kumzungumzia nalo aloyatenda kwa muda mfupi, lakini katutendea mambo mazuri kiasi kwamba mpaka wote tunafurahi. Ni kweli ni kiongozi jasiri. Katuweka sawa wananchi. Mimi alichonifurahisha kutuondolea madawa ya kulevya mitaani, watoto wanaosinzia hawapo, siwaoni. Hilo namshukuru kwa kweli. Na mengi mengineyo.
Na hii miundombinu ya barabara kuboreshwa.
Miundombinu ya barabara nzuri, majumba ya kifaa mazuri mazuri ya serikali. Kwa hilo Magufuli hatuna la kusema, tumelia. Tumelia sasa tulivyosikia kweli. Tumeguswa.
Mtazamaji wa Mtoro TV, huyu ni mama akiwa anazungumza la kwake, msiba huu kwa umemgusa kwa namna gani, na zaidi yeye akizungumzia athari za madawa ya kulevya ambapo kwa Mheshimiwa Rais amefanikiwa hili kuweza kulitimiza. Vijana wale ambao wanatumia madawa ya kulevya kwa sasa hawapo mitaani, lakini pia miundombinu ikiwa imeboreshwa, huduma hizi bure za shule, lakini mambo kadha wa kadha akiwa ameyafanya. Mtoro TV tunaungana na Watanzania wote kuomboleza kifo cha Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Jina lako na huu msiba umekugusaje kwa hakika, maana ni msiba wetu wa Tanzania?
Umenigusa sana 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 kabisa. Kwa majina naitwa Mwanaisha Mohamed Twaili, mkazi wa Magomeni Mikumi.
Jina lako? Ukipewa nafasi labda ya kumzungumza kidogo hayati John Magufuli, labda unalipi la kuzungumza ambalo limekugusa zaidi?
Ametusaidia sana akina mama. Wakina mama tunafanya biashara vizuri, tunaendelea vizuri, hatuna shida kimaisha.
Na ndio ameshaondoka sasa, labda nini wito wako kwa Tanzania kuelekea kipindi hiki cha siku 21 za maombolezo akifanya?
Tunatakiwa tuwe na subira. Tuwe na subira, Mwenyezi Mungu anaweza kutuletea mwingine kuliko yule.
Nikushukuru. Ni maoni ya mama akihitimisha hivyo kwamba tuwe na subira na Mungu atawezesha kupatikana mwingine ambaye tayari tu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa ameapishwa rasmi siku ya jana tarehe 19, ni rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni mwanamke wa kwanza kabisa nchini Tanzania kuwa makamu wa rais, lakini pia imepelekea kushika nafasi hii kubwa kabisa. Ni rais wa nchi yetu, ni mwanamama jasiri ambaye tuko naye hapa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji wa Mtoro TV, nikiendelea kukujuza nyuma yangu hivi kama hivi ambavyo unaona wananchi wakiwa wamejipanga na tayari msafara wa Mheshimiwa Rais ukiwa Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli unakaribia eneo hili la Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, na ulinzi ukiwa umeimarishwa ardhini na angani. Wanahabari nao wakiwa wanaendelea kufanya kazi yao, na ndio mwili ambapo sasa unapelekwa sasa.
katika uwanja wa Taifa jijini uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na kama hivi ambavyo unaona hapa sasa mbele yangu ni kizungumza hivi, huo ndio mwili wa Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli ukiwa sasa unapelekwa uwanja wa Uhuru kwa ajili ya kwenda kuagwa rasmi na viongozi wa nchi, wa bunge pamoja na mawaziri. Vilio vikiwa vimetanda, wamama hawa wa baba wakiwa nao wanalia katika namna za kipekee. Niseme tu nenda kwa amani, nenda kapumzike jembe John Joseph Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano ya nchi yetu ya Tanzania. Kapumzike kwa amani. Mtoro TV tunaungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya mwanamama jasiri Samia Suluhu Hassan na Watanzania wote katika kipindi hiki kigumu kabisa cha maombolezo. Mtazamaji wa Mtoro TV, kama hivi ambavyo unaona, hizi ni pikipiki ambazo zinaelekea uwanja wa Uhuru katika siku hii maalum kabisa iliyotengwa kwa Dar es Salaam. Dar es Salaam zimetengwa siku mbili, tarehe 20 na tarehe 21. Pikipiki zikuwa ni nyingi, wote wanaelekea uwanja wa Uhuru katika siku ya kwanza ya kuagwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ni pikipiki hizo, magari, watu tofauti tofauti zikiwa ziko spidi kama hivi ambavyo unaona wametokea Oysterbay St Peter pale na sasa wanaelekea uwanja wa Uhuru mara tu baada ya mwili wa Mheshimiwa Rais kupitishwa, na hawa nao walokodi pikipiki ambao na pikipiki zao wao ndio wanaelekea sasa uwanja wa Uhuru. Hakika tunasema sisi na Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Nenda kwa amani, kapumzike jembe Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Mwili tayari umeshapita eneo hili la Magomeni, lakini daladala nao zikiwa ziko kwenye foleni. Labda mzee, shikamoo.
Marhaba.
Labda jina lako, ni mkazi wa wapi na huu msiba wa nchi umekugusaje wewe?
Mimi naitwa Ramadhani, mkazi wa Temeke. Huu msiba kwa kweli umenigusa vibaya mno. Yaani hapa ni roho inauma tu, sina la kufanya. Na hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, haina makosa.
Ni kweli.
Lakini roho zinauma. Roho zinauma sana shehe wangu.
Nafasi ya kumkumbuka Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, labda unamuongelea jambo lipi hasa?
Anamuongelea kwa maendeleo tunayoyaona. Kila mtu anaona maendeleo yaliyofanyika. Kwa hiyo hii ndio kumbukumbu kubwa kabisa kuliko yote.
Nikushukuru.
Na asante sana.
Ni mkazi huyu akiwa yuko kwenye daladala, lakini anazungumza jinsi ambavyo roho imeweza kumuuma kufuatia kifo tu cha Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Mwili ushapita eneo hili la Magomeni na sasa unaelekea uwanja wa Uhuru kwa ajili ya zoezi la kuagwa. Nikushukuru kwa hii fupi tu ambazo tumekusanyia siku hii ya leo kutokea barabara ya Kawawa jijini Dar es Salaam. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chings, msimamizi Abedi Ramadhani Mbonda. Kutokea hapa mimi ni Sheikh Mungia, lakini nasema Mtoro TV tunaungana na Watanzania pamoja na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika kipindi hiki cha maombolezo ya siku 21. Mtazamaji wa Mtoro TV, nyuma yangu kama hivi ambavyo unaona, hii ni hali halisi. Hawa Watanzania hawa wakiwa wameshikwa na mawazo, wameshikwa na machungu, lakini pia huzuni zikiwa zimetawala. Hali kama hii ambavyo unaona hapa ni katika mataa ya Chang'ombe na Mandela Road, ambapo almaarufu Serengeti, ambapo Watanzania hawa wakiwa wana huzuni, wametokea uwanja wa mpira wa taifa hapo wakiusindikiza mwili wa hayati John Joseph Pombe Magufuli, ambaye kwa sasa mwili huu unapelekwa uwanja wa ndege na tayari kwa ajili ya kupelekwa rasmi Dodoma, ambapo zoezi la kuaga Dodoma litafanyika siku ya kesho. Niseme tu kwa hakika Watanzania tumeguswa sana na msiba huu, na hii ni ushahidi kama hichi ambacho unakuwa unakiona. Watu wanatembea, wametoka uwanja wa mpira na wanaelekea sasa maeneo haya ambapo kuelekea uwanja wa Wa ndege wa taifa Julius Nyerere, ambapo mwili huu utasafirishwa hapa, na kama hivyo ambavyo unaona ukiwa wanahanikiza hawa kwa makelele ya namna tofauti, kila mmoja akiwa anazungumza, wanasema shujaa wetu, shujaa wetu, shujaa wetu. Sisi ni Mtoro TV, tuko hapa na tunaendelea kujuza hatua kwa hatua, tunasema mbele yake nyuma yetu.